Emmanuel Macron. So the French president amepigwa na bibi yake. The French and the whites will never see peace until Africa is united. Sasa hivi vitu zinafanyika ni juju. We dey use charm, we dey use juju to bring down the Europeans because they colonized us. Unaona? So Emmanuel Macron alikuwa anataka kushuka kwa ndege pale Vietnam tour fulani hivi. So mlango wa ndege kufunguka ikaonekana kofi pa from the wife. The wife ni Brigitte Macron. Hizi vitu zinatendekea wazungu ni karma. Kuna ule Trump amekuwa exposed tu juzi with the South African shenanigans. Unaona? Trump ameenda amechukua mapicha za story ingine ya Congo ameleta kwa South African genocide sijui nini nini. If ni hiyo mambo ya sijui genocide South Africa, tukiwakumbusha vitu zenye mlifanya back in the years times za Berlin Conference, huh? Ni vitu deadly. Design, these people are ashamed of themselves and they fear. Hao wazungu wanaishi in fear. Our French, our nini, Europeans tu, wacha in general, wanaishi in fear. Hiyo fear ni hawataki Africa wa realize their potential. Na wanajua walifanya vitu mbaya, so Africa ni kama inawadai. Unaona, so wana expect revenge at any time. Lakini tusiingilie hiyo story sana. So Emmanuel Macron, so reason ya kupigwa hiyo bare inaweza kuwa nini? Eh? Na anaweza imagine. Hebu try to guess. Ama bibi yake alishika simu akapitia akaona Emmanuel Macron the French president anachat na Kadenge, afu ndo kofi ikakuja pa. Makosa gani ingine inaweza kuwa apart from cheating? Makosa president anaweza fanya ndio apate bare from the wife in public transportation. Najua kuna ile bare maybe mko private place, mko kwenu, lakini ni nini hiyo yenye inaweza kasirisha msee, itempe msee hadi aamue kuleta bare publicly? Try to guess. No peace for the French, no peace for the colonizers until Africa is made. We dey use charm, we dey use every means to revive Africa. And the journey began. But for Emmanuel Macron, that's good.